Ni mkuu wa wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda ameongoza Waislamu wengine kwa mkoa huu wa Mtwara kumwombea dua aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Waislamu hao wameomba dua rais huyo ili aweze kupumzika mahala pema peponi.
آيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Mwenyezi Mungu akulipeni malipo yaliyo mema. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi na kuondoleeni adha mbalimbali ambazo zinakusumbueni. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia ndugu wanapokaa pamoja na kuombeana dua ni jambo la faraja sana. Na mimi kama kiongozi wenu mkuu wa mkoa, mkuu wenu wa wilaya, nimejifunza jambo zuri sana kwa ndugu zangu ninyi wa Mtwara na hasa kata hii ya Magomeni. Kwa wema huu ambao umeufanya ndugu zangu, na kwa dua na visomo ambavyo mmefanya hapa kutuombea sisi kwa ajili ya kukuongozeni, mnatupa ari kubwa na nguvu ya kusimama pamoja nanyi. Tuhakikishieni ndugu zangu, mkoa huu wa Mtwara ni wa kwetu sote. Yale mazuri ambayo tunayafanya kwa ajili yetu sote. Kwa umoja huu ambao mmeuonyesha na mmekuwa nao toka mimi nimefika leo angalau miezi 6, wilaya imetulia, mkoa una mshikamano, lakini pia mkoa uliojaa wacha Mungu wengi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aendelee kuzipokea funga zenu, dua zenu, lakini kuendelea kutupa utulivu ndani ya mkoa na wilaya yetu hii ya Mtwara. Ndugu zangu Waislamu, nakumbusheni jambo moja. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tarehe 13 wakati akimwapisha mkuu wetu wa mkoa, ameusema na kusifia sana mkoa wetu wa Mtwara. Hiyo ni dalili njema kwamba Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi wana Mtwara. Ipo mikoa mingi, ana mikoa mingi takriban 26. Lakini ukiona anasema kwa dhati na kwa mapenzi makubwa mkoa wenu, akisema kwamba mkoa huu unazo baraka nyingi, unayo mambo makubwa ambayo yanaweza kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Maana yake sisi ni kumuunga mkono na kumwombea dua kama tulivyofanya leo. Lakini nitoe rai ndani ya mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kusimamisha visomo na kuomba dua mbalimbali kwa ajili ya mkoa wetu, familia zetu, viongozi wetu na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia ndani ya mwezi huu.
Sambamba na hilo pia, dua hiyo imeombwa kwa viongozi wa kitaifa hapa nchini Tanzania ili waendelee kufanya kazi kwa bidii na kuimarisha amani iliyopo ili Tanzania waweze kufanya kazi kwa uhuru na haki. Dua hizo pia zimeongozwa na Sheikh wa mkoa huu wa Mtwara, Alhaj Mangochi.
Sheikh wa mkoa wa Mtwara. Nimeandaa leo kongamano la kumwombea dua mzee wetu almarhum kiongozi kongwe bobezi ndugu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini mkoa hili tunamwombea dua yeye, na kawaida ya dua jamani inatambaa, sio kama kitunguu. Dua iko kama karanga vile, ukipanda upunje mmoja tu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo dua hii ingawa nimesema hivyo, lakini imfikie Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, itambae vile vile idara zake zote, kuanzia makamu wake, waziri wake na mawaziri wengine na idara zote tu Tanzania na mashehe zangu wote. Hiyo ndio kawaida ya dua. Waliotangulia na sisi tutakayefuata itufae. Hapa tunapoongea na kwa nini nichague hivyo, ni mwezi wa Ramadhani mtukufu, hauna madogo.
Kwa majina naitwa Amina Wakati, ni katibu wa JUAKITA mkoa wa Mtwara. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuomba dua ya Rais mstaafu Rais Ali Hassan Mwinyi. Rais Ali Hassan Mwinyi, tumekusanyika hapa ili kumwombea kwa sababu Rais Ali Hassan Mwinyi katika siku za uhai wake alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anaongoza madaraka yake kwa kumtegemea sana Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, kwa kuliona hili, tukaamua tufanye dua hii ya kumwombea yeye pamoja na viongozi wote wa kitaifa, tukianzia na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, mawaziri, waziri mkuu na mabunge na viongozi wote kwa ujumla.